Piga x-ray. Sasa inafaa iingiliwe ndani, hizo nyama zenye zimefunga hapo ipunguzwe kidogo, alafu hapo irudishwe poa.
Yeah, so vitu zitakuwa poa. But so far ni hosi gani sahii unashughulikia? So far umefikisha wapi?
Nimejaribu kufuatilia fuatilia, but nilikuwa nataka niende nipate usaidizi, niende Kenyatta nione kama nitashughulikiwa hapo poa.
Sawa, tutakuwa tunafuatilia hiyo story. Haya, alafu kuna wakati tulikuwa na wewe na ukashika belt yenye tuna launch hiyo learnandbuy.com championship, na vile tulipost, kuna one of boxers wa middleweight Cameroon anaitwa Kevin. Yes, sasa na yeye ako based Dubai sahii I think, lakini amekuwa akiinsist sana hiyo belt ni yake, na nimeona alipost na wewe pia ulikuwa unasema hiyo belt ni yako. So unafeelaje sasa hii compare imeanza kukua sasa, imepita nje ya borders za Kenya na sijui unafeel hiyo heat ama hiyo ndio kitu unataka more competition ama sijui unafeelaje ikifika mahali Kevin pia ana claim, na ni message gani unaweza tumia Kevin?
Mimi nasikia poa kama ni Kevin ananitaka. Nilikuwa nataka Mufasa ndiye aliona ni klasi yake bado ni sawa. Sasa akiona mi naweza exchange na yeye, mi kwanza itanibamba kwanza kutoka nje nikianza kupenya penya hivyo ndio hata vitu zinakuwa poa. Wewe Kevin, mi kenye naweza mshow train too hard. Mi pia pande ya huku mi hutrain mbaya sana. Sasa siku tutakutana itakuwa, I think itakuwa the best game kabisa. Sasa ajitayarishe.
Na una fight lini wewe?
Game next. Siku mwezi wa 8 hapo tarehe 7.
Unapigana nani?
Kocha alinishow, I think inaweza kuwa Amos Embosi.
Oh, Emboso. Ah, interesting, interesting, interesting. Date first kuna sijui kama ni Monday ama kuna fight Alchemist.
Yeah,
Utakuwa Alchemist?
itakuwa.
Oh, utakuja kuwatch? Juu pia Mufasa atakuwa huko.
Kuje tu.
Sa
Akuja kuja, nimemkaribisha tu kabisa na baada aendelee tu na kuongea.
na umeongea mambo ya sponsor, umesema una sponsor. Na naona umevaa Odibet. Hebu tu explain, umesema una sponsor. What do you mean by hauna sponsor?
But unajua hii blow inafaa at least unapata ka support fulani. Ni venye unajua unazoea, umetoka zoezi umechoka, bado ndio wewe unaenda kutafuta ndio ukuje ukule. Unajua pia ni noma, inakuanga job una focus almost times two. Ndio maana saa zingine wengine unapata mtu ana gloves anaacha blow. Unafaa ukipata hata mtu anaweza kushikilia mkono jo manzee hii, alafu bado tunaenda tu mbali tu kabisa.
Sasa hivi usha turn pro, ni kumaanisha uko biashara. So ni pesa ngapi wewe ukiwa pro unatamani inaweza lipwa per fight ndio una feel umelipwa vizuri kama boxer?
So I think sasa inalingana na kila fight na pia inalingana na fighter venye yako. Na unajua saa zingine unaweza pata jo uko mzuri, jamaa anajua uko mzuri kabisa. Then anajua wewe ni the best, anajua hata hiyo pesa yenye atakuwa anaweka. Unajua anajua vizuri lazima apate matunda yake. Lazima kuweke tu do poa, usikie poa. Ile do ingine tu yenye at least bado unaweza maisha yake na bado inaweza badilika ufanye hadi vitu zako zingine.
Na per fight wewe unaweza tamani kuona how much per fight?
Fight kama round ngapi?
Seme kama by the way, sasa so far uko qualified ku fight round ngapi sasa?
Sasa bado I think imebaki round nne mara mbili. I think kitu kama hiyo.
Na ushapiga round 4 mara mbili, ushamaliza.
Nishapiga mbili.
So sasa umeingia, sasa unapiga sita. Hii ya August unapiga na sita ama nne?
Bado nitakuwa nne.
Nne. Lakini ushapitisha ya nne. Sasa unaweza piga na sita.
Ndio hiyo naenda kufight fight ya tatu.
Tuseme full pro 12 rounds.
Ni pesa ngapi una feel bondia anafaa alipwe? Hii ni